Kutokana na kile ambacho kinaendelea jijini Dar es Salaam kuhusu wana hip hop pamoja na rappers, yeah, kuwekana kwenye vikaango, kupigana ma freestyle battle na vitu kama hivyo, sio kina Maxi, sio kina nani, kina Baghdad and whatever. Of course msanii kutoka Arusha Fido Vato na yeye ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa ya moyoni kutokana na hiki ambacho kinaendelea pale Dar kuhusiana na hawa wana hip hop, kuhusiana na hawa rappers pia kuendelea kuwekana kwenye vikaango and stuff like that. Sasa Fido Vato bana ametumia ukurasa wake wa Instagram, amemposti au ameposti picha ya moja kati ya rapper kutoka hapa Tanzania au kutoka pale Dar es Salaam, anaitwa Maarifa the Big Thinker, akisindikiza na caption ambayo of course ina maneno mazito fulani hivi na uzito fulani ambao umeacha maswali kwa mashabiki wengi kwamba kuna nini kati ya Fido Vato pamoja na Maarifa. Sasa nikinukuu maneno ya Fido Vato anasema, nimeona watoto wa Dar wana rap rap mavitu ya kusemana semana wakiongozwa na huyu mtoto Maarifa. Hizi makitu ni upuuzi mtupu, nitakuja kumzaba huyu chalii awe mfano kwa wengine. Kama hip hop imewashinda tuachieni sisi watu wa Chuga wenye hip hop yetu. Akiwa na maana Fido Vato kwamba amekuwa akiona kwa siku mbili tatu kwamba kuna watoto wanatoka pale Dar es Salaam wanajaribu kurap vitu ambao yeye Fido Vato havielewi kabisa, kwa sababu wamekuwa wakisemana semana na kiongozi ambao anaongoza kwa kusemana semana ni huyu hapa The Big Thinker Maarifa. Na hizo vitu au hizo mavitu kama Fido Vato anavyosema yeye kwake, anasema ni upuuzi mtupu, na anasema atakuja kumzaba huyu chalii wa kuitwa Maarifa kwa sababu ni kiongozi wa yale ambayo yanaendelea pale, kuimba muziki, kuufanya muziki wa hip hop, kufanya muziki wa rap kuwa ni muziki wa kusemana semana. Sasa Fido Vato yeye ametumia ukurasa wake wa Instagram na kusema bana, itakuja kutokea siku moja Maarifa kutane na makofi kutoka kwa Fido Vato. Sasa Fido Vato pia anaendelea kusema hapo mwishoni, kama hip hop imewashinda basi machalio wa Dar es Salaam, basi wawaachie watu wa Arusha, kwa sababu Arusha ndipo ambapo inasemekana ndo muziki wa hip hop ulipozaliwa, kukulia pia na kulelewa. Sasa Fido Vato yeye amezungumza kwa upande wake, lakini kwenye comment section pale nimeona kuna msanii pia anatoka Arusha, anatoka Mataitas, anaitwa Mopalini. Nimeona comment yake amesema inatokaga Chuga tu hamnaga da. Huu ni moja kati ya mstari ambao pia umetokea kwenye ngoma ya Mopali pamoja na Fido Vato inaitwa Boom Bap. Lakini pia nimemuona kuna mwana hapa anaitwa Hunter amesema kumbe hakufahamu vyema, akaweka na emoji tatu za kucheka. Lakini kuna comments nyingi sana. Kuna mwingine anasema brother, huyu ni Choro Bright of course, na yeye huyu ni rapper, ni mwana hip hop. Lakini hapo nimeona Fido Vato amekuja kumjibu akasema maniga na vitu kama hivyo. Comment yako ni ipi kuhusiana na hii issue? Comment yako ni ipi kuhusiana na Fido Vato kusema bana huenda siku moja Maarifa akajaa kwenye mfumo, akakutana na makofi ya Fido Vato na stuff like that? Share na mimi comment yako hapo chini kwenye comment section bana. Hii ni Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself. Endelea kubaki na sisi kwa taarifa na updates zote zinazoendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. For now, I'm out mpaka wakati mwingine.